Na janga la corona limewapotezea wengi ajira na kusababisha maafa. Hata hivyo, msanii Lilian Kirui na wenzake wana ushuhuda wa matumaini licha ya kupoteza ajira.
Na uliokuwa mkutano wa maombi ulizaa kundi la nyimbo za kumsifu Mungu ambalo kufikia sasa, mtazamaji, limeweza kutoa vibao zaidi ya 20 na kuteka anga ya Injili mitandaoni.
Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Ni tangazo lililoliweka taifa kwenye njia panda. Tangazo ambalo Lilian Kirui hana haja ya kumbukumbu yake. Lilian ni mmoja wa Wakenya waliopoteza ajira mwezi Aprili mwaka jana kutokana na makali ya corona.
Contract ikabidi imeisha, kazi imeenda, rent inataka pesa, food. So back of my mind nikasema I just have to go home, madhe atakaa na mimi because nilikuwa nime give up na Nairobi. Nairobi bila kazi, bila do huwezi survive. Tukasema let's tukutane place moja, tuweze kuomba, tuimbe.
Lakini marafiki walimpa Lilian bega la kuegemea na akaweka msingi thabiti. Yeye pamoja na wenzake wakasimama wima dhidi ya janga la corona.
Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida.
Walinoa talanta yao katika uimbaji na wakaporomosha kibao ambacho kilikuwa ni maombi tu kwa Maulana kuwapa nguvu. Hawakujua uzito wa ombi hili hadi pale walipoweka mziki huu mitandaoni.
Na kukaweza kupata ile feedback ikawa ya juu sana kuliko vile tulivyotarajia.
Na safari yao ikang'oa nanga, wasitishwe na corona. Safari ambayo wanasema ilipigwa jeki na kampuni ya Royal Media Services. Na miezi 8 baadaye wako na studio ambayo wanatarajia itawapa uwezo wa kujikimu kama kikundi. Na ni kundi lisilo na mipaka.
Mwaka 2017 tulipohusika katika ile ajali ya ndege nikiwa na mwenzangu Sam Ogina, Mauricia Zodoro. Si kudhani kwamba pengine ndege ingeanguka na tukutoke tukiwa hai. Basi nikaahidi Mungu.
Kuvunjika kwa mwiko bila shaka sio mwisho wa kupika sima. Kikundi hiki kimeashiria hayo yote na kwamba umoja wao umekuwa nguvu kwao. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, kutoka mtaa wa Komarock jijini Nairobi.